Ukisoma katika Muraqul Ubudia utaikuta, nadhani hata Ihyau Ulumi Dini utaikuta, hata katika Bidayatul Hidaya ipo kitabu kidogo sana cha Imamul Ghazali. Mtume anasema mie siyo Dajjal. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, wa madajjal, nani Dajjali unayekusudia kutufahamisha? Yule unayemsema atakayekuja jicho lake moja lina makengeza, au huyu Dajjali unayemsema wewe siye ni nani? Akasema Bwana Mtume, ulama usui, wanawazuoni wabaya. Maadamu Mtume hawa amewasema, maana yake wanawazuoni hao inawezekana tusiwafahamu, lakini wapo katika dunia wanaofanana na Kaabul Ahbar, alimu min ulamai lyahudi. Sawa. Tayib, anatuambia subhanahu wa ta'ala, a'lamu biadawati haulai lyahudi, Allah anaufahamu vizuri uadui wa hawa Mayahudi allalina, waliopotea. Uadui huo wanaufanya kwa nani? Lakum, kwenu nyinyi Waislamu. Mayahudi ni maadui wakubwa wa Waislamu. Allah anatufahamisha fahadharuhum, kuweni macho sana, tahadharini na Mayahudi. Watu wanauliwa Palestina, dunia yote imenyamaza, lakini watu wameshambuliwa Ukraine, dunia yote imesema, na mpaka leo watu tunashinda njaa kwa sababu Ukraine kuna vita, lakini silaha zote za Wamarekani, Waisraeli zinafunzwa, zinaua, zinafanyaje? Kwa kupigwa nani? Kwa kupigwa Wafalestina Waislamu. Lakini kwa sababu ni Mayahudi watu wamenyamaza kimya. Huko nyuma nchi zote za Kiarabu zilivunja mahusiano na Mayahudi, lakini kwa kampeni za makafiri nchi zote za Kiarabu zimerejesha mahusiano na ubalozi na wauaji wa ndugu zetu Waislamu, lakini watu hawajali na wala watu hawasemi. Lakini inavamiwa Ukraine, inaonekana kama kwamba wale kule hawakustahiki kufa. Kwa nini? Yawaddu ahaduhum lau yuammaru alfa sana, kafiri lolote linatamani angalau lingelipewa umri wa kuishi miaka 1000 katika dunia. Sawa. Kwa hivyo Mungu anawajua maadui zetu, eh? Anatufahamisha maadui zetu hao tunaowasema wenzetu. Fahadharuhum, Allah anatupa tahadhari, anatuambia hawa sio watu wazuri, wanaweza kubadilisha lolote kwa maslahi ya dunia. Fahadharuhum, Allah anasema wakafa billahi wakila waliyan wakafa billahi nasira, ay hasbukum, anawatosha nyinyi au inawatosha nyinyi, an yakuna Allahu, kuwa Mwenyezi Mungu waliyan, ndiyo msimamizi wa mambo yenu, nasiran lakum, kuwa mtetezi na mhafidhi wenu. Wala msiangalie watu wa dunia, nchi gani ina maslahi mengi, nchi gani ina vyakula vingi, kwamba tukajikombe kwa watu hao, hata kama wanatupiga vita katika dini yetu, kwa kuangalia eti wana madawa mengi watatupa misaada, eti kwa sababu wana maslaha mengi watatulinda, eti kwa sababu wameendelea sana tutapeleka watoto wetu kusoma. Mungu anatuambia lisikushughulisheni hilo. Wakafa billahi waliyan, wakafa billahi. Mungu anatosha kuwasimamia nyie. Tatizo ni kwamba hatujasimama na Mungu. Kama tutasimama na Mungu sisi hatufi njaa. Kama tutasimama na Mungu bahari itavua. Kama tutasimama na Mungu ardhi itazalisha.
Kama tutasimama na Mungu amani itakuwepo, lakini Mungu anasema tusimame na yeye, tusimuangalie mtu mwingine yoyote kwa sababu ana chochote. Mungu anatangaza dhamana yake kwetu, anasema wakafa billahi waliyan, anatosha Mwenyezi Mungu kukusimamieni mambo yenu. Wakafa billahi nasira, anatosha Mwenyezi Mungu kuwanusuru na kuwatetea. Sawa. Ai hasbukum an yakuna Allahu waliyan wa nasiran lakum fathiqu bihi. La msingi mkamateni Allah subhana, kamateni amri zake, kamateni maelekezo yake. Waatamidu alaihi, mtegemeeni yeye Allah wahdahu, peke yake. Fahuwa taala yakfikum makrahum, yeye Allah atawalinda na kuwahifadhi na vitimbi vyao makafiri, atawahifadhi. Hatukumuona Bwana Mtume akiwa ghari Thauri, makafiri wamekuja mpaka katika lile pango. Abu Bakari anamwambia Mtume, lau nadhara ahaduhum tahata qadamaihi, kama mmoja wao angeangalia chini ya nyayo zake, ya Rasulallah, la raana, angelituona ya Rasulallah. Mtume anamwambia Abu Bakari, vipi fikra zako kwa watu wawili? Mwenyezi Mungu Jalla sha'anuhu ni watatu wao. Una wasiwasi kwa watu ambao wako pamoja na Mungu kwamba wanaweza wakadhuriwa? Wameondoka katika ghari Thauri, wako majiani, kuna ofa imetolewa na makafiri, atakayemleta Muhammadi yuko hai au amekufa, anangamia 100. Suraka akaukuta msafara wa Bwana Mtume, akawafuata mpaka Mtume Muhammadi huyo hapo. Bwana Mtume akamwambia Allah, Suraka huyo Huyo Suraka anakuja, ya Rabbi, haji kwa kheri huyo, tunaomba ulinzi wako ya Rabbi. Ndio anasema watu wasira, Mtume sallallahu alayhi wasallama alijitupa kwa Mwenyezi Mungu kuomba, hatimaye ikawa nini? Fasakhati qawaimu ya abubihi fil ardi salbati alqawiya. Matokeo ya mwisho, farasi wa Suraka ardhi iliachia, alafu farasi yule akazama miguu yake, alafu ardhi ikajibana tena, farasi akawa hatoki katika ardhi. Huyo ni Mwenyezi Mungu anamhifadhi mtume wake akiwa hana jeshi jengine lolote. Huyu Suraka ni mtu mkorofi mpaka mwisho. Fasaalahu al-amana famanahahu iyahu, Mtume akaombwa, basi naomba amani, sitakufanyia tena ubaya wowote. Akamwambia basi ya Rabbi, khali sabila, mwachie njia aende zake. Suraka anaslimu mbele ya Bwana Mtume, anarudi Maka, anawapa taarifa watu wa Maka, jamani, Muhammadi ni mtume wa kweli, mimi kimenitokea 1 2 3. Anaambiwa Suraka, kumbe we mpumbavu, we ulikuwa hujui kama Muhammadi mtume. Yani anakataliwa utume kwa sababu tu ataleta mambo yatawaondoa watu katika system. Na hata mashehe, kuna mashehe wanasema maneno ya haki na ya kweli, na kuna watu wanajua na wanakubali, lakini kukiri kwamba anavyosema huyu ndiyo haki na dini inataka ifatwe hivyo, wanaona ukikiri huko unaweza ukatolewa katika system. Sawa. Kwa hivyo Allah sisi kachukua dhamana, ndio anatuambia subhana wakafa billahi waliyan, Mwenyezi Mungu anatosha kusimama kuwasimamieni katika mambo yenu mbalimbali na mahitaji yenu.
Wakafa billahi nasira, na Mwenyezi Mungu anatosha kabisa kabisa kuwanusuru na kuwahifadhi. Sawa. Taibu, imekuja katika Suratul Maida aya inayofanana na aya hii, lakini kule anawazungumzia manaswara, anasema wa minalladhina qalu, na miongoni mwa wale waliosema inna naswara, sisi ni wafuasi wa Isa. Miongoni mwao min yatabidhi, sio wote, wale wanawazuoni, akhadhna mithaqahum, tulichukua ahadi pamoja nao, wataitangaza dini ya Allah, watamtangaza Mtume Muhammad atakapokuja, lakini fanasu hadhan mimma dhukiru bihi, wakaisahau ile hadhi, ile heshima waliopewa na kukumbushwa kupitia kitabu walichopewa. Wakaiacha ilmu ya Allah, wakaiacha dini ya Allah kwa ajili ya kuangalia maslahi ya dunia. Allah anasema faagharaina bainahumul adawata, adabu yao ya kwanza wale wale manaswara wenyewe tukaingiza baina yao uadui, wakawa maadui, walbaghdhaa, wakawa wanachukiana, dhehebu hili linalitukana hili, dhehebu hili linalilaani hili, dhehebu hili linalikufurisha hili, walbaghdhaa ila yaumil qiyama. Hili litaendelea, Allah anasema, mpaka siku ya Kiyama. Kwa kuwa sisi ummati Muhammad hatujasimama kisawasawa katika dini yetu, ndio maana tunaona kama wale manaswara wako kitu kimoja, lakini kiuhalisia hawako kitu kimoja. Wasaufa yunabbiuhumullahu bima kanu yasnaun, na Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake atawaeleza manaswara kitu gani walikuwa wanakifanya mpaka kikapelekea Mwenyezi Mungu apeleke baina yao aladawata walbaghdhaa. Sasa hii aya irejeshe sasa, ilete katika ummati Muhammad. Je, leo ummati Muhammad wanapendana? Si ummati Muhammad wanakufurishana? Si ummati Muhammad wanatukanana, wanapondana? Kwa sababu gani wamefikia hapo ummati Muhammad? Nasu, wamesahau, wametupilia mbali. Wametupilia mbali nini? Hadhan mimma dhukiru, wametupa ile hadhi waliowaidhiwa. Wamewaidhiwa nini? Waatasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum. Huu Uislamu ni neema ya Mwenyezi Mungu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum. Sisi tuliletwa pamoja tukawa watu wa tauhidi, ikawa hakuna kutukanana. Lakini leo Dar es Salaam msikiti wa meli nne linatofautiana na la Fuoni, la Fuoni nalo linapingana na la mjini, la mjini nalo linakwenda tofauti na la Bububu, la Bububu nalo linapingana linalosomeshwa Lamu. Kwa nini wakati wote tuna kitabu Allah? Kwa nini wakati wote tuna sunna za mtume wa Allah? Ni kwa sababu nasina hadhan mimma dhukirna, tumesahau ile hadhi ambayo tulikumbushwa. Kwa sababu hiyo ndiyo ukaona baina yetu kuna nini? Aladawata walbaghdhaa. Hizi malimu zangu hazishi.
Kila mmoja anafikiria kasomesha nani? Sheikh Mselem, ngoja nimvunjie adabu. Sheikh Mselem hajui kusomesha. Kasomesha nani? Othman Maalim, subiri, Othman Maalim hafati sunna. Kasomesha nani? Kasomesha fulani fulani, sio mtu wa sunna kabisa. Kasomesha nani? Dr. Muhiddin siasa. Huyo tena mtu wa Kadiria, hana maana yoyote. Kasomesha nani? Kasomesha fulani. Imekuwa bughudha kiasi cha kwamba hajulikani sasa hivi shekhe ni nani, wa kutuongoza sisi ni nani, tumfuate nani? Hii sifa ya manaswara imekuja kwetu Waislamu. Anatuambia Mungu kwa manaswara, fa agharaina bainahumul adawata walbaghdhaa, ikawa uadui baina yao, ikawa chuki baina yao, watu wanachukiana, watu wanakufurishana, kama anavyosema Sheikh Mselem, watu leo ndio wanatoa pepo, huyu yuko katika sunna ya Mtume, huyu hayuko katika sunna ya Mtume. Utafikiri yeye ndiyo Mtume mwenyewe. Umefahamu eh? Huo mtihani tunao ila yaumil qiyama. Kama hajaja Isa, mtihani huo utaendelea mpaka siku ya Kiyama. Tayib, minalladhina hadu, katika baadhi ya wanawazuoni wa Kiyahudi, yuharifuna alkalima, wanabadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanayabadilisha wakayapa tafsiri siyo yake, wakenda kuyaunganisha mahala siyo pake. Yuharifuna alkalima, wanabadilisha maneno ya Allah amma wadhiihi, wakayatoa katika maana na madhumuni yaliyokusudiwa. Kwa nini? Kwa maslahi yao, kwa malengo yao ya dunia. Ay min haulai lyahudi fariqun, liko kundi la wanawazuoni wao, yubadiluna kalama Allah, wanayabadilisha maneno ya Mungu fi Taurati, wayufassirunahu, alafu wanayafasir bighairi muradi llahi, wanatafsiri sio tafsiri aliyoikusudia Mwenyezi Mungu, qasdan, kwa makusudio kabisa, wa amdan, na maksudi kabisa. Faqad ghayyaru, miongoni mwa walichokibadilisha walibadilisha naata Muhammadin, sifa zilizozungumzwa ndani ya Taurati zikimzungumza Mtume Muhammad, wa ahkama rajmi, wakabadilisha hukumu ya kurembewa mtu aliyezini, wa ghaira dhalika, na mambo mengine yasiyokuwa hayo. Walibadilisha kwa ajili ya kuchunga maslahi, kwa sababu wakati mwingine waliokuwa wanakosea katika kosa la zinaa walikuwa wale ving'weng'we. Sasa ikawa ving'weng'we kupigwa ile rajim ikawa inaonekana shida. Nani anaweza kutoa hukumu ya kupigwa mawe kwa mtu ambaye kamzidi yuko juu yake? Umefahamu? Ikawa hukumu hazitekelezwi kwa wale wakubwa. Mwisho wakakaa wakasema bora hii hukumu ya rajmu iondoshwe kabisa. Umefahamu eh? Wakati mwingine hata hizi hukumu za dunia huwa inaondoshwa kwa sababu ya kumbeba mtu fulani. Ikiendelea hukumu hii kuwepo, fulani hatoki hapa. Kwa hivyo haraka hubadilishwa ile hukumu ili yu fulani apate kutoka katika ile kesi. Shafahamu eh? Mungu anawajua watu hao. Minalladhina hadu, miongoni mwa Mayahudi, yuharifuna alkalima, wako wanaobadilisha maneno ya Allah, amma wadhiihi, wakayatoa katika malengo yake yaliyokusudia. Na wakati mwingine hii dunia tunayoishi, ziko aya zinastahiki zisomwe mahala fulani, Hasa mahala hapo anakuja mtu fulani, mtu ambaye yeye ana uwezo wa kuchukua hatua fulani, lakini kwa kuogopa kutoka katika system hizo, aya zimekwenda kuwekwa katika sefu. Unaijua sefu? Zile benki za kijijini zamani. Hujawa mtu wa siku nyingi kidogo, umefahamu eh? Kuna benki zilikuwa zinaitwa safe. Ikija kununuliwa pamba, korosho kule kijijini, pesa zilikuwa zinawekwa humo katika safe. Wanayaepusha maneno ya Allah na tafsiri iliyokusudiwa. Aiwa ahkama raj'i wa ghaira dhalika wayaquluna, alafu wanasema sami'na, haya anayoyasema Muhammad tumeyasikia, anasema, lakini wa aswaina, hatutekelezi haya anayotuamrisha tuyatekeleze. Ili neno sami'na wanalisema kwa dhahiri, tumesikia, lakini hili wa aswaina, hili wanalisema ndani ya nyoyo zao na ndani ya vikao vyao, huko ndiko wanakosema hatutekelezi. Na watu wengi sasa hivi wanapokuwa katika mihadhara, wanapokuwa katika madrasa, huwa wanasema sami'na. Wakenda misikitini kuswali, hutuba zinaposomwa huwa wanasema sami'na, lakini wanapoondoka pale wanasema aswaina. Kusema kwenyewe wanasema bilisani lhali, hawasemi kwa midomo yao hatutaacha kuzini sie, lakini wanasema kwa matendo yao. Wameshaambiwa katika hutuba, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kaambiwa hivyo hapa katika hutuba anasema samiina, lakini akiondoka anakwenda kwa kimada wake. Akienda kwa kimada wake, maana yake anasema wa aswaina, anasema hivyo bilisani halihi. Sawa, hali yako ndiyo inayoeleza umefahamu darasa, na hali yako inaeleza hukulitaka darasa. Ile hali yako sio lazima useme kwa mdomo wako, matendo yako ndiyo yatakayofahamisha umefahamu ulichosoma.